Kitengo cha digital ndani ya klabu ya Yanga kwa upande wa idara ya habari na mawasiliano kiko vizuri kwelikweli kwa kuandaa contents ambazo ziko vizuri, kwa kuandaa contents ambazo ziko very fantastic, na ni kitengo ambacho of course kinafanya department ambayo imekamilika kwelikweli. Vifaa wanavyovitumia ni vifaa vya kisasa, tunazungumzia cameras, tunazungumzia drones, tunazungumzia kila kitu ambacho nakitumia reflectors na vitu vingine vingi of course, na of course watu wanaosimamia department na uendeshaji wa shughuli hizo wamekuwa wako vizuri kwelikweli. Ni t-shirt aliyovaa Deborah, no, ni t-shirt aliyovaa Boka Kenzo Paris, moja kati ya t-shirt yenye thamani kubwa katika soko la pale nchini Kongo. Ni t-shirt ambazo zinauzwa kwa thamani kubwa kwelikweli, hapa akiwa na Young Africans kuandaa mchakato mzima wa kubadilishana, of course wa kumtambulisha mchezaji huyo, na hizi ni behind the scenes, tunazungumzia matukio kabla ya video kamili kutengenezwa na kurushwa katika mitandao rasmi ya Young Africans, na hichi ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika. Kama unavyoona pale juu, inaonekana ni drones kwa upande wa kushoto wa video hii, na hapa ni Boka akipewa maelekezo namna gani ya kufanya ili introduction hiyo iweze kufanyika vizuri, video hiyo iweze kufanyika vizuri. Ni creation na creativity ya hali ya juu kwelikweli. Hii ni arts, hii ni sanaa, na hichi ndicho ambacho kinaonekana kwa idara hii ya digital ambayo iko chini ya mkurugenzi kama si of course Ali Shabani Kamwe, basi ipo Piva Dinho. Watu hao wawili wanasimamia kwa kina kabisa uendeshaji wa shughuli zote za digital ndani ya kikosi cha Young Africans, na huyu ni Arwata na Bwazizi, na hapa yupo CEO wa Young Africans, yupo raia wa Congo of course, lakini pia yupo msimamizi ama tunasema meneja wa Young Africans katika eneo hili la digital. Na so far so good, tunazungumzia mchezaji wenyewe husika ambaye anakuja kuhudumu katika nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye yeye ametimkia kule nchini Congo, amerudi nyumbani kwenda kujiunga na klabu nyingine mara baada ya mkataba wake na Young Africans.